Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapendwa wote mnaonitazama mahali popote mlipo, kuna wale wanaonitazama ndani ya mji wa Mombasa, County 001, na pia kuna wale wanaonitazama nje ya mji wa Mombasa, na hata wengine wananitazama nje ya nchi ya Kenya. Nyote nimewasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jioni njema ninapowakaribisha kwa ajili ya ujumbe huu wa leo, ama ni usiku wa leo ambapo nawapatia ujumbe huu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Fiki Mkala kutoka kanisa la Shiloh Signs and Wonders nalopatikana Mshomoroni. Napoangalia chini ya mahubiri haya kunao mstari unaopita pale, na ukiangalia kwa makini utaona vile jinsi ambavyo unaelekezwa kufika mahali hapa tunapopaabudu. Karibuni kwa ujumbe huu wa moja kwa moja usiku huu wa leo, ambapo ninajua umekuwa na shughuli nyingi za siku kuanzia asubuhi. Neno hili ninajua litaenda kukutia moyo, neno hili litaenda kukupatia faraja, neno hili litaenda kukupatia tumaini, na hata usiku wa leo utalala ukiwa unafurahia neema ya Mungu. Ujumbe huu wa moja kwa moja, basi ninawakaribisha wapendwa, ili tukaweze kujumuika sote pamoja. Ninaongea kuhusu zawadi za Roho Mtakatifu, zawadi zile zinazotokana na Roho Mtakatifu. Kumbuka naposoma katika Wagalatia 5:22 pale kuendelea, anazungumzia kuhusu tunda la Roho, lakini mimi leo ninazungumzia kuhusu zawadi zinazotokana na Roho Mtakatifu. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru. Nasema ni asante Mungu kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Asante kwa ajili ya yote ambayo umetenda siku ya leo. Tazama, tangu asubuhi umekuwa pamoja nasi hata usiku wa leo tunazidi kushuhudia wingi wa rehema zako. Umetuhifadhi chini ya mkono wako, umetulinda Bwana. Wacha neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi na ukapate kuinuliwa. Ninapoleta ujumbe huu mbele za wateule wako wanaonitazama popote walipo, ninaubarikisha mikononi mwako, ninaufinika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukautangulize wewe mwenyewe kwa nguvu na neema yako, ili kwamba hata ninapoutoa Mungu nisionekane mimi, bali Jehova ukaonekane wewe. Tumia kinywa changu, moyo wangu na nafsi yangu Bwana, ukanene yaliyo yako. Ninajisalimisha kwako kwa sababu ninajua bila wewe Mungu sitaweza. Na hata wale watakaosikiliza Mungu, ninaomba nafasi ndani ya mioyo yao, ili kwamba Jehova neno hili litakapotoka lisitoke bure, bali likapate nafasi, ewe Jehova, likapate kuzaa matunda yatakayoonekana kiroho hata na katika mwili wa kibinadamu. Wacha Bwana tukazidi kuona mkono wako ukitenda mema na jina lako likapate kuinuliwa sasa na mapenzi yako. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Karibuni tena. Kama nilivyotangulia kuwaeleza ni kwamba leo ninazungumzia kuhusu zawadi za Roho Mtakatifu, na ujumbe wetu utatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 12. Kisha baadaye tutaruka tutaenda katika Zaburi 51 na mstari ule wa 12. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari ule wa 9 mpaka wa 12. Ninazungumzia nini? Ninazungumzia kuhusu hekima ambayo Sulemani aliomba kwa Mungu. Na ninapozungumzia hekima ni kwamba ni sehemu moja ya zawadi zile za Roho Takatifu. Nitasoma. Kwa hiyo nipe mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako Hatainuka mtu kama wewe. Pendwa unayenitazama, ni kwamba ujumbe huo umeanzia katikati, lakini unaposoma kuanzia kule juu mpaka ukishuka chini utapata ni kwamba mtumishi wa Mungu huyu Sulemani alikuwa amelala usiku, na katika kulala kwake akawa anaona maono ama anaota ndoto, na katika ndoto ile ikawa imefika mahali ambapo alikuwa anaulizwa na Mungu, ni nini ambacho unahitaji Sulemani nikaweze kukutendea? Basi katika ile neema ambayo Mungu alikuwa ameachilia ndani yake Sulemani, tunaambiwa ya kwamba katika Biblia hii hakujitakia makuu, bali kitu ambacho alihitaji Sulemani ama alimwambia Mungu na akapeana hakikisho ni kwamba alikuwa anaomba moyo wa kuwahukumu watu wale ambao ni wana wa Israeli, ama watu wale ambao alikuwa amepewa ili akaweze kuwaongoza. Neno la Mungu linasema ya kwamba Sulemani basi Mungu akampatia na akamwambia ya kwamba kwa sababu hukujitakia mambo mengi, wala hukujitakia mambo mema, wala hukujitakia hata maisha marefu, nami nataka nikuhakikishia kwamba mimi Mungu nitakupa yale yote ambayo umeomba, na hata katika dunia hii ya sasa na katika utawala wote ambao utapita, hakutatokea yeyote ambaye atapata neema na hekima kama ile ambayo umeipata, wala hakuna atakayekuwa tajiri dunia nzima kukuliko wewe. Hiyo ni neema ambayo Mungu alikuachia, alikuwa ameachilia kwa Sulemani. Tazama ni nini ambacho Sulemani alikiona hapo, ni kwamba alihitaji hekima, hekima ambayo ndio ingemuongoza katika kila jambo ambalo alikuwa analifanya kwa ajili ya wale ambao alikuwa amepewa kuwaongoza. Hivyo basi akaomba sana mbele za Mungu, kwa sababu hangeweza kuwaongoza wana wa Israeli pasipokuwa na hekima. Tazama anasema, unaposoma pale anasema ya kwamba mimi ni mdogo kati ya hawa ambao ninaenda kuwaongoza, mimi ni mdogo, hivyo ninahitaji hekima ya hali ya juu, ya kwamba kila chochote nitakachokitoa maamuzi isiwe ni kupitia kwa nguvu zangu, wala isiwe ni kupitia kwa akili zangu, lakini kila nitakalolinena na kutoa hukumu kwa ajili ya watu hao ambao ninawaongoza ikawe ni kupitia kwa neema yako Mungu. Hivyo tunaambiwa ya kwamba Sulemani aliomba hekima. Hekima hiyo naye Mungu akampatia, na zaidi ya hekima alimpa mambo mengi ambayo Sulemani hakuwa ameyaomba. Hivyo ni kumaanisha kwamba hata tunapoomba mambo ambayo ni ya neema mbele za Mungu, tunapoomba mambo ambayo ni ya kibali mbele za Mungu, Mungu naye huwa anatupatia zaidi na yale ambayo hata hatukuweza kuyaomba. Ni kwa sababu gani? Katika maisha tunayoishi tunaambiwa, mpendwa, usijitakie makubwa, kwa sababu yote tunayoishi ama tunayoyaona ni Mungu ndiye ambaye huwa anapeana. Hivyo nataka nikueleze mpendwa unayenitazama ya kwamba wacha Mungu mwenyewe akaidhinishe kila chochote ambacho amepanga kwa ajili ya maisha yako. Ninaongea na mtu mahali pale akiwa amekaa ananitazama ya kwamba ni wakati umefika. Kuna huduma zingine, kuna gifti zingine, ama kuna zawadi zingine ni za kufanya kuomba, kwa sababu unapoangalia katika Wagalatia anasema ya kwamba kuna tunda la Roho. Tunda hilo la Roho ni nini? Anazungumzia kuhusu upendo, anazungumzia kuhusu fadhili na mengi ambayo yamezungumziwa mahali pale. Lakini tazama hapa kwa hekima, ni kwamba ni jambo ambalo unahitajika wewe mwenyewe ukapate kuliomba. Mimi mara ya kwanza sikuwa ninajua ya kwamba kitu kama hekima mtu anafanya kukiomba, lakini nilipokuja kupitia huu mstari nikajua ya kwamba ni wengi wanaonitazama, ni wengi ambao katika dunia hii, ni wengi ambao tunawaona ni viongozi, lakini wengine hiyo hekima hamna kabisa ndani ya mioyo yao. Hivyo ni kwamba kunahitajika hekima ndani ya maisha ya mwanadamu. Sulemani hakuwa na hiyo hekima, kwa hivyo akaomba Mungu ya kwamba ampe hekima ya kupambanua na kujua na kusimama katika haki. Kuna mengi ambayo yanatendeka ama yanaamuliwa ambayo si haki kabisa mbele ya Mungu. Hivyo nataka nikwambie wewe unayenitazama, ni wakati umefika hizi huduma zingine ukafanye kuzidai mbele za Mungu, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba kila mmoja anapozaliwa huwa anazaliwa na huduma ndani yake, na ni wengi ambao kufikia sasa hawaja identify zile huduma, na kuna wengine wanachanganyikiwa, wanaona ya kwamba huduma za Roho Mtakatifu ni huduma zile za kuombea, ni huduma zile za kung'oa na huduma zile za kutafsiri lugha. Lakini nataka nikuambie, hata kutoa ni huduma, hata kuhudumia wengine ni huduma, hata kwenda kutazama wengine ni huduma. Yaani ni mambo mengi ambayo yanafanyika mbele za utukufu wa Mungu. Kufanya kazi ya Mungu peke yake Kufanya kazi ya Mungu si kwamba ati ni lazima ukatumike kwa jinsi ambavyo watu watakushangaa, lakini hata ile kupeana ushauri, Mungu akupatie neema ya kupeana ushauri ya kwamba yeyote atakayekuja kwako akiwa na matatizo, hakuna vile ambavyo anaweza akaondoka kama moyo wake umeumia. Anapata tumaini. Kwa sababu gani? Ushauri ambao umempatia ni neema ya Mungu ambayo ameachilia ndani yako. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ameachilia hiyo roho ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa unayenitazama ya kwamba huduma zingine unahitajika wewe mwenyewe ukazame na ukazidai. Tunaambiwa ya kwamba ziko 9, lakini mbali na 9 unaweza ukapata zingine zaidi ambazo kama vile Sulemani alivyoongezewa ya kwamba mbali na kwamba umeomba hekima, umeomba roho ya kupambanua, lakini tazama, nitakupa na utajiri, nitakupa na mali, nitakupa na vitu vingi, ili kwamba hata utakapokuwa wewe hakuna yote atakayeinuka zaidi ya wewe atakaye simama katika nafasi yako. Hakutainuka wala hatainuka mwingine. Hivyo nataka nikwambie mpendwa unayenitazama ya kwamba ni wakati umefika. Kumbe hii hekima ambayo tunaiona kwa watu ingine Mungu amefanya kuachilia, lakini kuna wengine wamefanya kuiomba. Kwa sababu gani? Ikiwa wewe unajua ya kwamba mimi hata kwa kuongea kwangu, ninapoongea watu wengine wanaondoka, ninapoongea watu wengine wanasinywa, ninapoongea watu wengine, basi ni wakati umefika ukaambie Mungu, ninahitaji ukanipe kinywa cha kuongea. Kwa sababu anasema katika Isaya, anasema ya kwamba mimi, katika Yeremia anasema ya kwamba mimi mwenyewe nitatia maneno yangu ndani yako. Kwa hivyo hata wengine wakati wanapozungumza yale maneno huwa sio yao, lakini maneno ya Mungu. Nataka nikwambie nini mpendwa unayenitazama, ya kwamba kuna huduma zingine ni za kufanya kudai, ni kuna huduma zingine ni za kufanya kuzitafuta. Ni kwamba ukaingie kwa magoti na ukamwombe Mungu. Tunapata kielelezo kutokea kwa nani? Kwa huyu Sulemani, ya kwamba yeye alipokuwa katika ile nafasi hakuweza kabisa, wala alikuwa anajaribu kufikiria, anaona ni kama mambo mengine yatamshinda, lakini alipotokewa na Mungu na akamuuliza, unataka nikutendee nini? Kitu alichoomba ni kwamba naomba Mungu ukanipatie hekima, ili kwamba chochote nitakachokifanya kikawe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka nizungumzie kuhusu mlango ule ambao ni wa Zaburi 51. Unazungumzia kitu gani? Zaburi 51 mstari wa 12. Hapa ni Daudi anaongea, anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako. Anamwambia Mungu ya kwamba arudishiwe furaha ya wokovu wake. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba huenda ikawa kuna jambo ambalo lilikuwa limemkwaza, huenda ikawa kuna jambo ambalo lilikuwa limemtoa katika laini ya Mungu, huenda ikawa kuna jambo ambalo lilikuwa limemtoa katika network ya Mungu. Lakini tunachojua ni kwamba Biblia inasema ya kwamba hakuna aliye mwema wala hakuna aliye mtakatifu. Ni kwamba sisi sote tunaishi kwa neema. Hivyo Daudi akawa anamuomba Mungu ya kwamba unirudishie furaha ya wokovu wako. Na anaendelea mbele anasema nini? Unitegemeze kwa roho ya wepesi. Wakati niliposoma hili neno na nikajua kumbe hata wepesi ni jambo ambalo unafaa kuliomba kwa Mungu. Sikuwa ninaamini. Na ni kwa sababu gani nilikuwa ninajaribu kutafakari? Ni kwamba nimekuja nikagundua kuna watu wengine ambao hawana wepesi ndani yao. Kuna watu wengine ni wazito. Kuna watu wengine hata ukimwambia tufanye jambo fulani, aidha ni la heri ama ni la shari, lakini wao wanakuwaga ni wazito. Hivyo kumbe wepesi ni jambo ambalo linahitajika kwa mwanadamu na ni jambo ambalo mtu anafaa kuliomba hata kwa Mungu. Wewe mpendwa unayenitazama, uende kawa hujajijua hali yako, lakini nataka nikuambie, ikiwa katika hali ya mipango ya wanadamu mnaweza mkapanga kama tukutane saa fulani, lakini ukawa unajivuta, ni kwamba unahitaji roho ya wepesi. Kuna wengine hata katika makanisa wanaambiwa naomba mtu anisomee mahali fulani, unakuta wengine wanang'ang'ana kutafuta na kuomba Mungu na kuambia wewe unayenitazama, kaombe Mungu akupe roho ya wepesi, ili kwamba hata wakati jambo linapozungumziwa mara moja unafungua na unaingia na unasoma. Omba roho ya wepesi ili kwamba katika kila jambo ambalo unalifanya kuwe na wepesi ndani yako, kuwe na hali ile ambayo ni ya kwenda katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Ninakuomba wewe unayenitazama ya kwamba huduma zingine ni za kufanya kuomba, huduma zingine ni za kufanya kulilia, huduma zingine ni za kufanya kushuka kwa magoti. Hivyo enda mbele za Bwana, nenda ukamwambie Mungu, ninahitaji hekima, ninahitaji na roho ya wepesi. Kumbe wepesi ni kitu ambacho pia unakiomba mbele za Bwana. Sikuwa ninajua, lakini wakati nilipokuja kutambua ya kwamba wepesi ni jambo ambalo pia unahitaji uliombe mbele za Bwana.
Nikamwambia Mungu, ninahitaji katika hii huduma unipe roho ya wepesi. Kwa sababu gani? Usipokuwa na roho ya wepesi, shetani naye anapata nafasi ya kugandamiza. Kuna wengine hata katika makanisa badala ya kuingia saa 2 wanafika saa 4. Yaani amepanga kabisa ya kwamba ninahitaji niingie pale saa 4, saa 2, lakini unakuta unajikuta katika kuamka kwake, katika hali ya kutengeneza, kujiandaa, yaani anakuwa na uzito fulani. Mpendwa, ninakuomba omba roho ya wepesi, ili kwamba wakati unapoamka chapu chapu Mungu anakupatia maufunuo, anakupatia njia ambazo unatakana kufanya ili kwamba mahali unapohitajika ukafike kwa wakati. Wengine hata wanakwaza hata na wengine mnapangana ni wakati fulani ambao mnahitajika mkafanya huduma ya jambo fulani, mkafanya huduma ya mambo fulani, lakini unakuta mtu anaenda anasubiri mpaka anaanza kukwazika. Mpendwa, kama katika anga hiyo, omba roho ya wepesi. Ni kitu ambacho kinapatikana mbele za Bwana. Sikujua ya kwamba wepesi unapatikana mbele za Bwana, lakini kumbe Daudi alipogundua ya kwamba ana uzito ndani yake, ya kwamba kuna mambo anajaribu kuyafanya lakini hayaendi vile inapohitajika, alienda mbele za Bwana na akamwambia Mungu, nitegemeze na roho ya wepesi, ili kwamba ndani yangu niwe na wepesi kwa kila jambo la kazi yako, niwe na wepesi. Kuna wengine wanashindwa. Hata kuna wakati nilijaribu nikasikia mwimbaji mmoja anaimba ya kwamba asaidiwe kwa njia moja ama nyingine, maana anaposhika kitabu kile cha riwaya anasoma chote kwa siku mbili tatu amekimaliza, lakini punde anaposhika Biblia mara moja anaanza kusinzia. Ndugu, unahitaji roho ya wepesi. Kwa sababu gani? Huo ni uzito ambao uko ndani yako. Ukiona unaposhika Biblia macho yanakuwa mazito, unaposhika Biblia tayari usingizi unaanza kukuchukua. Ni kwamba unahitaji roho ya wepesi. Mungu akaondoe uzito ulio ndani yako ili kwamba akakufanya uwe mwepesi. Kuna wengine utawashuhudia ndani ya makanisa wakati ibada inapoendelea, nilihubiri nikasema wakati mmoja ya kwamba si wote wanaofunguliwa kwa maombi, wala si wote wanaofunguliwa kwa kufunga, lakini kuna wengine wanafunguliwa hata kwa kuimba, kuna wengine wanafunguliwa hata kwa kucheza. Ndugu mpendwa, unapocheza pale ndani ya kanisa ni kwamba unaachilia mwili wako mbele za Bwana. Tunaambiwa kwamba kwa kucheza Daudi alitunukiwa mambo mengi sana na Mungu. Hivyo unapocheza ndani ya kanisa pale mbele za Bwana ni kwamba kuna kitu ambacho una connect mbele za Mungu, lakini huwezi kucheza kama huna wepesi. Isipokuwa una wepesi ndio utaweza kucheza. Hivyo nataka nikwambie unayenitazama ya kwamba ni wakati vitu hivi vimetolewa kwa ajili ya mwanadamu, vidai ili vikaweze kufanya kazi katika maisha yako. Roho ya hekima ikawe juu yako, ili kwamba hata chochote unachokiongea kikawe ni chenye kujenga, bali sio kubomoa. Kuna wengine hata wanapojaribu kuzungumza unakuta tayari amekwaza watu wengine. Wakati jambo linapozungumziwa pale, kile kinachotoka ndani ya kinywa chake kinafanana na najis, kinafanana na mapoza. Hivyo nataka nikwambie mpendwa, unahitaji hekima inayotoka kwa Mungu ili kwamba wakati wote utakapokuwa unaongea, basi kila mtu anatega masikio na anasikiliza kile ambacho umekiongea, na katika kuongea kwako unakuta njia na mwafaka unapatikana. Hivyo nataka nikwambie mpendwa, mbali na hizi ambazo tunazing'ang'ania ya kwamba mimi nahitaji roho wa kung'oa, ninahitaji roho wa kutambua, ninahitaji roho wa kusikiliza maono, hiyo yote ni Mungu anapeana, lakini kuna zingine ambazo unahitajika wewe mwenyewe ukazidai, wewe mwenyewe ukamwambie Mungu, ninahitaji hii huduma, ninahitaji hii zawadi ya Roho Mtakatifu. Maana nimetangulia nikasema ya kwamba hata kutoa, hata kusaidia, hata kwenda kutembelea watu, hata kusimama na maombi na wengine, hiyo ni huduma ambayo Mungu ameachilia. Hizo zote ni zawadi za Roho Mtakatifu. Usijidanganye mpendwa, nataka nikufungue masikio katika moyo wako ya kwamba katika ndani ya nyumba ya Bwana hakuna yote ambaye ni mshirika. Wale watu wote walio ndani ya kanisa la Bwana wote huwa ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa njia moja ama nyingine, wewe uliumbwa na huduma ndani yako. Nataka nikwambie kila mtu aliyeumbwa na kwa mkono wa Mungu ana huduma ambayo ni tofauti na watu wengine. Hivyo wakati unapokuwa umesimama pale na unaitisha hizo huduma, nakwambia mpendwa, unafurahisha moyo wa Bwana. Hivyo usikae pale ndani ya kanisa uhudumiwe kwa ajili ya kila kitu. Itisha hizi zawadi za Roho Mtakatifu. Hata kama si kuimba, wewe chukua ya kuomba. Hata kama si ya kuomba, chukua ya utambuzi. Hata kama si ya utambuzi, chukua ile ambayo unajua inaweza kafanya kazi, ili mradi uko pale ndani ya nyumba ya Bwana unamtukuza Mungu kwa njia moja ama nyingine. Mpendwa unayenitazama, ni wakati wako ukachukue hatua. Usikae uhudumiwe kwa ajili ya kila kitu. Usikae tu pale ukaangalia watu wakifanya. Wewe pia ni mmoja katika wale ambao Mungu amewateua pale ndani ya kanisa ambapo umekaa. Wewe si mshirika, wewe ni mhuduma. Kwa hivyo mahali pale Umekaa, hudumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, usiache kikalala, kwa sababu anasema ya kwamba kuna wale waliopewa talanta ya kwamba wazifanyie kazi, walipokuja kupatikana wengine hawakuzifanya. Mungu anasema ya kwamba ziliondolewa zikachukuliwa na wakapewa wale wengine. Hivyo usikubali kile kilicho ndani yako kikaja kikachukuliwa kikapewa mwingine akaongezewa. Ni wakati ukasimame, jipatie shughuli ndani ya nyumba ya Bwana. Si lazima ati ukahubiri, wala si lazima ukafanye. Kuna huduma zingine ambazo ukizifanya pale ndani ya nyumba ya Mungu, kuna vile Mungu anakubariki kwa njia moja ama nyingine. Hizo zote ni huduma, na anasema ya kwamba tunaujenga ule mwili wa Kristo. Ni kwa sababu gani? Ninakueleza mpendwa unayenitazama ya kwamba kuna mkono, kuna mguu, kuna macho, kuna masikio. Hivyo vyote vinatengeneza mwili ambao unafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba sikio bila macho huo mwili haujakamilika, wala mkono bila miguu huo mwili haujakamilika. Hivyo wewe mpendwa unayenitazama, ninakudai katika huduma ya Bwana. Ni wakati umefika, omba hekima ya Mungu, omba roho ya wepesi. Unapoomba hii roho ya wepesi, Mungu ataachilia neema ndani yako na utagundua mambo mengi ambayo yanahitajika. Usikae mtu wa mwisho, usikae kama mburukenge, usikae kabisa. Maanake kuna mfano mmoja nilikuja nikatoa wakati mwingine, nikasema ya kwamba katika msafara wa mamba huwa hakukosi mburukenge. Ni kwa sababu gani? Hawa huwa wakiona wale wanaenda nao wanawafuata nyuma, lakini tazama, hawajui kule watu wanakokwenda, na hata spidi ile ya mambo yanayokwenda mburukenge hawawezi kuiendea. So inafika mahali wanaanza kuwashika mikia, wanaanza kuwauma mikia ili kwamba wapate nguvu ya kwenda pamoja na wao. Ninataka nikuambie usiwe kama mburukenge ya kwamba unapata msafara na ujui wale watu wanaenda wapi. Ingia ndani ya kanisa, fanya kile ambacho Mungu amekusudia ukakifanya kwa ajili ya utukufu wake. Nimesema kila mtu aliye ndani ya kanisa si mshirika, bali ni mtumishi wa Mungu. Usijihesabu kama mshirika ndani ya kanisa, bali wewe jihesabu kama ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna kitu kilicho ndani yako hujakitambua, lakini hujakidai. Na wakati utakapokuja kupiga magoti na ukidai kile kitu, Mungu atafunua na Mungu atakiimarisha na utafanya huduma yake, ili kwamba hata wewe nawe siku moja ukaweze kusimama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sulemani aliomba hekima ya kupambanua, hekima ya kuongoza, hekima ya kutenda kazi ya Mungu. Daudi naye akaomba roho ya wepesi. Ni kwa sababu gani? Aliona kuna uzito ndani yake, akitaka kufanya jambo kuna uzito fulani, akitaka kufanya kitu fulani kuna uzito ndani yake, hivyo akaomba roho ya wepesi. Ninakuomba wewe unayenitazama, itisha hiyo roho ya wepesi, itisha hiyo roho ya wepesi, ili kwamba wewe nawe pia ukafunuliwe zile huduma ambazo Mungu ameachilia ndani yako, ukazitambue zile huduma. Kuna watu wanaishi mpaka sasa hawajajua ni huduma gani ambayo anatakana kuifanya, hajajua nini ambacho kinahitajika akakifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa hebu niambie, wewe utakuwa unapokea kila siku, naye Mungu anasema heri mkono ule unaotoa kuliko ule unaopokea. Sasa wewe niambie, utakuwa unapokea kila siku mpaka lini utakuwa unapokea? Ni wakati na wewe ukasimame, kamwambie Mungu nahitaji. Kama Daudi ulimpatia na kama Sulemani ulimpatia, hata mimi nahitaji huduma hizi, huduma ama hizi zawadi za Roho Mtakatifu ukaachilie ndani yangu, yoyote ile itakayokuwa imeachiliwa. Lakini kwanza kabla hujaomba hizo, ambia Mungu, lipua kile ambacho kiko ndani yangu, kile ambacho uliniumba nacho nikakuhudumie, kile ambacho uliniumba nacho nikasimame nacho, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninajua mpendo, utakapoomba hilo ombi, Mungu atakufunulia huduma ile ambayo unahitajika kuifanya. Kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine hata ni waombezi, kuna wengine hata ni mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika ndani ya kanisa, lakini wanaogopa. Usiogope mwanadamu wala usiogope shetani. Kwa sababu gani? Unapofanya ile huduma hufanyii mwanadamu, lakini unamfanyia Mungu aliye juu mbinguni. Hivyo jitoe, jitoe kwa nguvu zako zote, naye Mungu atakuimarisha kwa ajili ya utukufu wako, kwa utukufu wake. Hivyo mpendwa unayenitazama, nataka nikwambie tu neno moja ya kwamba usiku wa leo utakapokuwa unalala, ambia Mungu, ninahitaji nikakuone, ninahitaji Mungu huduma ile ambayo umeweka ndani yangu nikapate kuijua, nikapate kuifahamu. Huduma ile ambayo Mungu ulinipa kwa ajili ya utukufu wako, ninahitaji Mungu ukailipue, nikaijue kuanzia leo, ukanifunulie, hata kama si mimi, lakini kwa njia nyingine, ukanene na watumishi wako yoyote ambaye atakuja kwangu na atanieleza, ama ukailipue kwa njia yoyote, ili kwamba wakati makanisa atakapofunguliwa ukawe umejua huduma ile ambayo unahitajika kuifanya. Nimetangulia kukwambia ya kwamba usikae kama mshirika ndani ya nyumba ya Bwana. Usikae, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kila aliye ndani ya nyumba ya Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu. Hakuna mshirika pale, kwa sababu hata Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba wote walio tayari wakinifuata ni lazima wajikane. Kwa hivyo huwezi kuwa mahali pale kama hujajikana, na kama umemkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba sasa umempa maisha yako akayatumie jinsi anavyotaka, Akayaimarisha vile anavyotaka, ili kwamba neno alilolisema ya kwamba shamba ni kubwa lakini watendakazi ni wachache, ukawe mmoja katika wale watendakazi. Dai roho ya wokovu, dai roho ile ambayo ni ya hekima, na pia ukadai roho ile ambayo ni ya wepesi, ili ndani yako ukapate tumaini moja la kumtumikia Bwana. Mpendwa unayenitazama, najua mahali ulipo umebarikiwa. Ninajua kwa njia moja ama nyingine Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili ya maisha yako. Ninajua kwamba kuna vile Mungu anaenda kuachilia hiyo neema, kuna vile Mungu anaenda kuachilia kibali kwa ajili ya utukufu wake. Tunda la Roho amesema ya kwamba ni upendo, amani, furaha na mengineyo. Lakini tunapozungumzia kuhusu zawadi za Roho Mtakatifu ni kwamba anahitaji wewe ukafanye kazi yake kupitia kwa nguvu zile ambazo ametia ndani yako. Ninapoenda kuomba, mpendwa, achilia tu moyo wako mbele za Bwana ili kwamba ujumbe huu usiwe umetoka bure na ujumbe huu usikupite. Kupitia kwa ujumbe huu ukajue kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenena na wana na binti zako. Tazama, umetangulia kuambia Jehova ya kwamba kila aliye ndani ya nyumba yako si mshirika, bali ni mtumishi wako Bwana, ya kwamba imefika ni wakati tukaweze kutumia vipawa vile ambavyo umeachilia ndani yetu, zawadi zile za Roho Mtakatifu ambazo umeachilia ndani yetu ni kwa ajili ya utukufu wako. Ulisema ya kwamba wale waliopewa talanta na kama hawatazifanyia kazi zitachukuliwa na zitapewa watu wengine. Ninaomba kwa ajili ya yule anayenitazama, Jehova, usiachilie ile neema ambayo umeachilia ndani yake. Usiondoe ile neema ambayo umeachilia ndani yake, lakini Mungu ukapate kuinawirisha ili kwamba Jehova akaitambue na Mungu ukapate kuitumia kwa ajili ya utukufu wako. Nenda Bwana ukaachilie roho ya hekima kwa wateule wako. Yeyote ambaye ametabika kukosa hekima, Mungu ukaachilie hekima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na hata kuna wale ambao ni wazito hata kuamka, Mungu ninaomba ukaachilie roho ya wepesi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine hata ikifika saa 9 wakati wa kuomba wanashindwa. Kuna wengine hata wakati wa kwenda kanisani asubuhi wanashindwa, wanachelewa. Baba, wanahitaji roho ya wepesi ndani yao, ni kwa sababu kuna ugumu na uzito ndani yao. Tazama, Daudi aligundua Mungu na akaja mbele zako akaomba roho ya wepesi. Nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba roho ya wepesi kwa kila anayenitazama, yoyote yule ambaye ana uzito wa kuamka kuomba usiku, na hata yoyote yule ambaye ana uzito wa kuamka ili kukimbia ndani ya nyumba yako. Baba, ninaomba ukaachilie roho ya wepesi ili kwamba kupitia kwa roho hiyo Bwana Mungu akapate nafasi ya kukuabudu katika roho na kweli, na Mungu akapate kutenda yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wako. Nenda Bwana ukazidi kubariki wana na binti zako, kila yoyote anayenitazama Mungu muonekanie usiku wa leo, tenda jambo ndani ya maisha yao usiku wa leo. Mungu nena na maisha yao usiku wa leo, tenda jambo jema, tenda jambo jipya, ili Mungu kapate kujipatia utukufu. Baba, nimeomba kama mwanadamu, tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa mpendwa, mtu wa Mungu.